Hujambo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu kutoka katika Rhapsody of Realities. Mi naitwa Zawadi Machibya. Leo ni Jumapili, Mei 22, 2022. Ujumbe wetu leo unasema utukufu wake wa milele ndani yetu. Neno la msingi linatoka Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Nalo linasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Mstari wetu wa msingi ni maelezo yasiyo ya kawaida ya kitu ambacho kisayansi hakiwezekani. Tambua, mstari huu hausemi kwamba Mungu aliamuru nuru kuangaza gizani. Hiyo ingekuwa ajabu, kwa sababu swali basi lingekuwa nuru ilitokea wapi? Kisha tungesema nuru ilitoka kwa Mungu, aliangaza nuru gizani. Lakini mara hii Mungu hakuangaza nuru gizani. Badala yake aliamuru nuru kuangaza kutokea kwenye giza lenyewe. Kwa hiyo nuru ikaja ikitokea gizani. Huyu ni Mungu yule yule ambaye ameangaza ndani ya mioyo yetu, kutupa nuru ya ufahamu, ujuzi, elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Kumbuka, kulikuwa na utukufu wa Mungu katika sanduku la agano katika siku za Musa. Utukufu huo Biblia inasema ulififia. Lakini utukufu unaotoka kwa Yesu Kristo ni utukufu wa milele, utukufu ulio bora. Utukufu huo ndio unaokaa ndani yako leo. Biblia katika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7 inasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Kila siku tamka kwamba wewe ni mbeba uwepo wa kiungu wa Mungu, mbeba utukufu wake. Maisha yako si maisha matupu. Kuna hazina ya nguvu, upendo, nuru ya Mungu na ukamilifu wa kiungu ndani yako. Ubora wa nguvu yake unapenya kupitia wewe na kusababisha kila kitu unachofanya kustawi na kufanikiwa. Utukufu kwa Mungu. Maungamo. Utukufu wa Mungu ulio ndani yangu unaangaza kutokea ndani ya roho yangu, ukiwa na nguvu kuu kupita kiasi. Maisha yangu ni udhihirisho wa neema ya Mungu. Nguvu, ukamilifu, uzuri na haki. Ubora na wema na fadhili za uungu vinadhihirishwa ndani yangu na kupitia mimi katika uzuri wa kuzidi kuongezeka. Wakati wote ninaendelea kubadilishwa kutoka utukufu hadi utukufu kwa Roho, kadiri ninavyozidi kusoma na kutafakari neno. Haleluya! Basi masomo zaidi yanatoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 11. Neno linasema, basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, seuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi. Kwa maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Kwa maana ikiwa ile inayobatilika ilikuwa na utukufu, zaidi sana ile ikaayo ina utukufu. Na pia tunaangalia katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura hiyo hiyo ya 3, lakini sasa mstari wa 18. Neno linasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, Tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Amen.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.